Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa tuendeleza kuonyesha kwamba ardhul Falastini ni ardhi ya Waislamu, ni wakati Nabii Allahi Musa alipokwenda na wafuasi wake, na lengo la kwenda na wafuasi wake ni kwenda kukomboa ardhul Falastini kwa mikono za makufar na wale wenye kuabudu masanamu na wenye kufanya mambo ya shirki. Na utafahamu wafuasi wa Nabii Allahi Musa walikuwa ni Waislamu ni pale Nabii Allahi Musa mwenyewe aliposema, ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin, enyi watu wangu, ikiwa mumemwamini Allah jalla jalalu, kwake yeye mutawakkal, in kuntum muslimin, ikiwa nyinyi ni Waislamu. Aya hii yatuthibitishia kwamba wafuasi wa Musa walikuwa ni Waislamu. Sasa baada ya kwamba wafuasi wa Musa ni Waislamu, ndio wakapelekwa katika ardhul Falastini waende wakasafishe na uchafu wa makafiri na uchafu wa shirki uliomo ndani yake. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia, ya qaum udkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin, enyi watu ingieni ardhi iliyotakaswa. Hapa pia tutapata istidlal ya kwamba Falastini ardhi iliyotakaswa, allati kataba Allahu lakum, ambao Mwenyezi Mungu amewafaradhishieni nyinyi Waislamu wafuasi wa Musa, ambao wafuasi wa Musa fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Aya ya kwanza tulioizungumza, mutawakkalu in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin, bimaana kataba Allahu lakum, wameandikiwa ni ya Waislamu kwamba nyinyi sasa mwahitajika muingie katika ardhi ya Falastini, muende muukoe ardhi kama hini, musafishe uchafu ambao kwamba uliomo ndani yake, kwa sababu ni ardhi yenu. Kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin, mkawa ni wenye kukhasirika baada ya kwamba mutoshindwa kuingia na kukataa kuingia. Na naam, walikataa, inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha madamu fi hatta yakhruju minha, ma nadkhul madamu fi hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun, kama Allah alivyoeleza katika Al-Qur'an Al-Karim. Walikataa kuingia kwa kuwa wao wale wafuasi wa Musa walikuwa ni watu wenye pinde pinde nyingi na ushindani mwingi kwa mtume wao. Lakini mahalu shahid, kataba Allahu lakum, mulioandikiweni nyinyi wafuasi wa Musa, ambao wafuasi wa Musa kwa aya tulioeleza mwanzo, in kuntum muslim fa in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Kwa kulingamana maneno haya ni kwamba ardhi ya Falastini ya Waislamu na toka enzi za zamani imehitajika kwa Waislamu waende waifanyie fathi ardhi ya Falastini, waisafishe na uchafu ambao uliomo ndani yake. Kwa hivyo Muislamu, haya ni maneno yangu mimi na wewe, tuzingatie ardhi kama ile ambayo leo kumetoka vidudu mtu wakasaidiwa wakageuza ya kwamba ni yao, wakawa wanawaua wale ambao kwamba waliowapokea. Ardhi ni yetu, kuna umuhimu wa kuitetea kwa kuomba dua na kwa njia yoyote ambayo kwamba tunaiweza. Asadallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazila, wassalamu alaikum wal afwa minkum.